Fanya aje? Unaona huyu, huyu si mama yako. Na huyu hata haikuwa mama yako, na umsahau kabisa.
Acha kuambia mtoto hivyo. Sasa unaambia aje mtoto hivyo?
Sasa hiyo ni maneno gani hiyo unaambia mtoto
Nini?
Unaambia aje mtoto hivyo sasa Shia?
Nini?
nikiwa hapa? Unaambia maneno
Nini?
Ni nini wewe,
gani
Unaambia aje mtoto hivyo?
hebu tulia.
unaambia baba? Maneno gani hiyo unajaribu
We.
Ni nini?
kuambia nikiwa hapa?
Uko na kushika.
Hebu chukua mtoto wako umlee.
We, unashikaje hivyo brother yangu?
Atulieni, tulieni, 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 tulieni kwanza.
Unataka
Tulieni, tulieni kwanza. Nini? Tulieni kwanza, tulieni.
Kushindwa kutoa majukumu.
Ni nini hawa?
Kushindwa majukumu.
Si mtulie bana.
Leo unanijua
Ni nini?
Majukumu ni yako.
leo. Leo ndio
Tulieni, tulieni. Ni nini?
Majukumu ni yako oya bro.
leo.
Tulieni kwanza, tulieni
Leo ndio
Majukumu ni yako.
kwanza. Ni nini?
utanijua leo. Leo ndio
Tulieni, tulieni kwanza, tulieni.
Kama umeshindwa kulea majukumu hiyo ni yako
leo.
Mr.
bro.
Lucky kuja, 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 kuja,
Hiyo ni yako.
Leo ndio
kuja ma.
Hiyo ni yako.
utanijua leo.
Tulieni kwanza. Hizi ni nini mnafanya?
Huyo anijui huyu.
Mnafanya nini?
Hata sijui hapa hata nini tunafanya.
Ni maneno gani huyo?
Hebu tuende hata.
Mnafanya nini hizi?
Tuende.
Ni nini hizi mnafanya? Si fiti bana. Sasa hizi ni nini shwali? Hai, mnafanya nini? Bana sasa nilikwambia watu usiite hapa. Sasa wewe nani uliita hapa? Ha? Nini huyu uliita? Hapa.
Huyo mtoto alipitia sita mingi, alipitia sita mingi. Ukienda kusurura huko penye ulienda kusurura, eh?
Hapana, usi nini, hapana, madhe usi nini.
Ulienda kusurura wapi? Mtoto akapitia mpaka kuja kufungwa makamba. Anafungwa na maraya kamba.
Hapana. Huyu makosa si yake.
Eh? Ulikuwa wapi hiyo miaka yote? Si ungeniletea mtoto shago?
Madhe makosa si yake.
Eh?
Si ya Lucky, makosa si ya Lucky madhe.
Sio ya Lucky aje, ni makosa yake maanake hata huyo mtoto pengine alikuwa anafungwa nje na umbwa.
Makosa si ya Lucky.
Eh? Kama nyinyi mlimpata, wewe mwenyewe ukampata amefungwa. Hiyo masiku zingine mwaka mzima alikuwa wapi? Sio mtoto amepitia shida hata kukuwa na kura. Eh? Na wewe umekaa huko ati unatafuta. Unatafuta. Si ungeniletea mtoto nyumbani?
Welcome, welcome back guys. So once again this is Triple Ventures TV and kama kawaida, kama mnafuatilia vizuri kuna vitu zilifanyika huku mbaya mbaya, mtoi alisukumwa na huko babake sijui akaenda wapi. So tumekuwa hapa tukijaribu kufuatilia, tunafuatilia. Mr. Lucky ananipigia tena, ameamua simu yangu haitatulia mkuu. Mkuu ni aje?
Le fiti fiti.
Simu yangu umesema haitulii.
Hii shughuli lazima tuimalize bana.
Noma noma. So naona sister yako ako hapa.
Siza kwa.
Sasa Sheila, kufiti?
Niko poa. Eh.
But sasa si yeye peke yake. Leo tena tuko na mgeni bana.
Leo kuna ule mgeni nilikuambia next time tutapigia. Na ni Madhi.
Oh, ni madhe?
Ni Madhi.
Oh, habari mam.
Poa poa.
Uko salama?
Eh, niko poa.
So sijui kama umeambia madhe, unajua mbona tuko hapa kwanza? Nisi.
Eh, ninachua. Ninachua.
Oh, Lucky alikuelezea.
Lucky alinielezea juu ya tatizo ya nyumba.
Oh, alikwambia aje kuhusu nyumba kwani?
Mara niambia kuna tatizo kwa nyumba tu nikuje.
Oh. Hivyo tu.
Eh, ni tatizo ya nyumba yake.
Mr. Lucky, kwani ulijaribu kuambia madhe ni nyumba aje hiyo mbona?
Mambo ya nyumba. Unajua hiyo ingine si maneno ningemuelezea kwa simu. Sasa akiwa hapa sasa tunaweza mwambia hata hiyo mambo ingine yote.
Tena kuna maneno ngine.
Eh.
Na mbona unanificha unaniambia ni nyumba iko na shida mpaka ndio nimekuja niseme kama ni kesi ya nyumba nifuatilie maana yake nyumba ni yangu.
Unajua hiyo ni maneno hatungeongea kwa simu mama.
But ni kitu serious. Unajua hii ni kitu ni serious. Hii ungeambia madhe juu at least angekuja akijua bana.
Lakini sasa ako hapa sasa tutamuelezea vizuri.
Lucky, umeua?
Hakuna mtu nimeua.
Hajaua madhe aje. Okay, acha nijaribu kuexplainia. Juu Lucky sijui anaogopa. Kwani maisha yenyu ukiwa mdogo madhe kwani alikuwa mkali aje? Huwezi mwambia kitu kaa hiyo?
Eh?
Huwezi ambia madhe kitu kaa hiyo. Unamwambia tu.
Anakuwa mkali pia.
Madhe unaona saa zingine ikuwa mkali pia watoto wakiwa wadogo unaona unafungia nini saa zingine. Okay. Acha nijaribu venye naweza. Nikwambie hapa ni kwako. Alisema Lucky alituambia hii nyumba ilikuwanga yako nini nini. So uliendanga nyumbani retirement job venye iliisha, ukamwachianga hii nyumba. But now kijana amekuanga hapa si unajua bibi yake Alice.
Eh, namjua.
So aliniambia venye kulienda, kuna venye alisumbuka kidogo mambo na pesa nini, akasema acha aende akae kando kidogo, ajaribu kuchanga kiasi at least aone mambo zake zikiwa sawa arudi. So anasema alikawania. Sijui kama unajua alikawania bila aliacha bibi.
Wewe. Kuna penye ulienda mwaka mzima bila kukuja kwako?
Eh. Eh.
Eh, uliachia bibi yako dunia, si ndio? Na si ungemleta ushago nikae na yeye?
Eh.
Eh? Na sasa ako wapi?
Bibi kuna na hata usitaki kujua mahali bibi yako juu hapa story ni mingi mingi mingi.
Ako wapi? Lucky ulibaki hapa sasa ukawa mchinga mchinga, si ndio? Si kukulea hivyo. Nilikulea hivyo. Ako wapi sasa? Eh?
Ama madhe usikuwe mkali sana, usikuwe mkali.
Ah, na Karosi ako wapi? Mchukuu wangu ako wapi? Ako wapi?
Lucky ungeambia maadhe, unajua sasa hujaambia maadhe.
Naenda kuambia unajua hii ndio staki sasa, hii ndio staki, hii ndio maibu. Unaona sasa?
Mm.
Eh? Unanileta niko kama nini, niko kama kwaya ninaimba kanisani, si ndio? Eh? Enye sitingiki. Alafu ninaulizwa kitu yenye hujaniambia wewe na tulikuwa na wewe na umenipigia simu. Hiyo mwaka yote mbona hukunipigia simu penye ulikuwa?
Mama, ungetulia kidogo, unajua ningekuelezea.
Eh? Aya, sasa nieleze tu, nieleze nisikie sasa.
Ngoja ngoja juu. Hata Sheila, wewe umeongea na madhe?
We, vile tu umesikia bro akisema madhe si mtu tu naanza story tu hivyo juu juu.
Hata wewe unajua? Eh?
Ah, mam.
Na vile ulikuja chusi nyumbani, si ndio? Nikakupanga vizuri maziwa kila kitu ukakuja, ukaenda kukula na bwana yako, si ndio? Eh?
Eh.
Unaona yule mtoto mwenye nasomesha nyumbani? Kama unajua hiyo story kabisa na mimi sijaijua mpaka saa hivi na nimesimama hivi. Utaenda uchukue mtoto wako kutoka ushago.
Mam tulia, mam tulia. Si tujafika huko, tulia. Mi hiyo story pia sikuwa najua.
Lakini umenitangulia kujua, si ndio?
Ah, Lucky aliniambia nisikwambie kwanza, tukungoje kwanza ukuje. Juu alisema maybe vitu zinaweza haribika ukijua kama uko nyumbani hautakuja akikuita. So ndo akasema nitulie kwanza.
Madhe ukiwa mkali hivi sasa naelewa.
Hata sio mkali, sio mkali, sio nini.
Sasa naelewa mbona hawajakuambia. Mm.
Sasa we nieleze.
Juu sasa ikiwa okay.
Nyinyi nyamazeni sasa, hebu nieleze wewe kama unajua.
Unaona venye nimekwambia alikuwa amekaa mwaka nzima. Ameacha wife hapa akarudi. Sasa but unaona alirudi. Saa zingine wanaume inasumbukanga kidogo. So mi naelewa saa zingine umetoka ndio. Si kitu nzuri kufanyia bibi hivyo. But unaona alirudi. Sasa issue iko hapa kwa kurudi. Akirudi alinitafuta tu akasema, tuende na wewe maybe bibi akiniona tukiwa wawili at least juu najua amekasirika. Unaona? Haezi nivuruga sana at least tukiwa at least aye apate kunisikiza. Sasa venye tulifika kwa hii compound, unaona huyu mjukuu wako tulipata amefungwa huko nyuma na kamba. Mjukuu wako alikuwa amefungwa huko nyuma na kamba.
Au.
Umesema ni Carlos. Carlos mjukuu wako alikuwa amefungwa huko nyuma na kamba.
Arabu. Alikuwa amekufa.
Ah, alikuwa amekufa. Alikuwa amefungwa, alikuwa analia, alikuwa analia. Sasa kumuuliza nani amemfunga, akatuambia nani? Uncle Stan. Uncle Stan unajua ni nani? Uncle Stan kumbe aliamua Alice venye aliona Lucky hayuko, aliamua akaolewa na mwanaume mwingine. Unaona? Sasa shida ni alikuja hapa kwako, wakafunga mtoi huko nyuma, wafanye mambo zao. Tuliopata hapo, mwingine ako kifua tupu nini, mtu analia huko. Tulijaribu kuwauliza, ikakuwa maneno mingi, wakapigana hata na Lucky hapa.
Akiwa mtoto alipitia sita mingi, alipitia sita mingi. Ukienda kuzurura huko penye ulienda kuzurura, eh?
Ah, hapana, usinini, hapana, madhe usinini.
Ulienda kuzurura wapi? Mtoto akapitia mpaka kuja kufunga makamba. Anafungwa na maraya kamba.
Hapana, huyu makosa si yake.
Eh? Ulikuwa wapi hiyo miaka yote? Si ungeniletea mtoto shago?
Madhe makosa si yake.
Eh?
Si ya Lucky, makosa si ya Lucky madhe.
Sio ya Lucky aje, ni makosa yake maana hata huyo mtoto pengine alikuwa anafungwa nje na umbwa.
Makosa si ya Lucky.
Eh? Kama nyinyi mlimpata wewe mwenyewe ukampata amefungwa. Hiyo masiku zingine mwaka mzima alikuwa wapi? Sio mtoto amepitia shida hata kukuwa na kura. Eh? Na wewe umekaa huko ati unatafuta. Unatafuta. Si ungeniletea mtoto nyumbani?
Madhe, I think hii ndo maana amekuita. Amekuita kuelezee. Tulia tu usinini.
Na wewe ungechukua huyu mtoto mle.
Sikujua mama, mi sikujua. Pia nilikuja tu kujua mwisho after Lucky asharudi.
Na ukafurahi.
Actually venye
Sikufurahia.
Okay, madhe tulia kiasi. Unaona venye alipatikana hapo, wakavurugana wale wakaenda, akaambiwa kijana wake afanye nini? Achukue mtoto wake aende. Alice alikataa mtoto. Alisema yeye hataki mtoto, mwanaume achukue mtoto wake, yeye analewa kwingine, mali pesa iko, nini nini, hataki mwanaume amnini.
Ni vizuri hiyo damu yangu iendi nje.
But sasa unaona blame nani hapa? Sheila. Sheila ndo alikuwa na mtoto. But sasa amesema mtoto kuna venye amegonjeka, mtoto yeye anateseka, nini, hii wiki yote mtoto hataendi shule. Unaona?
Hiyo ni limoni. Hakukuwa anakula, anawachwa kwa baridi, anafungwa kama umbwa. Ukienda kusurura na wewe ukifuatilia ukisikana maneno ya huyu. Wewe huyu akikwambia kitu alafu unasikia na anakuambia usiniambie. Alafu na wewe unatulia tu asiniambie. Wewe unaona ako sawa penye alienda ni kama ulikunywa madawa.
Lakini sasa madhe unajua sasa maneno si haijaisha hapa. Sasa tumejaribu, unaona mtoi akiwa hivyo. Kijana alisema sahi anaendesha lori huko kidogo, watu wanashinda kwa barabara, sasa tunashindwa nani ataangalia mtoto. Sasa aliniambia atapigia madhe. Sikuwa najua ni wewe. But juu uko hapa, mi nataka tu nijue. Unajua pia mi inanisumbua. Juu mtoto anahangaika hapa. At least alikuwa anataka ajue, akuambie hivi venye kulienda nini. Kwanza kijana madhe ulienda home lini? Juu aliniambia miaka 3 imeisha. Wakiishi hapa. So hebu jaribu tu kunipea idea, nijue ndo uende nyumbani. Kulienda aje ndo ukaenda nyumbani ukaacha nini hapa Alice nini kama mmekuwa mkiongea kume.
Mimi Alice vile alioleka kukuja hapa kwangu. Alikuwa tu mzuri. Ni mtoto mnyenyekevu mzuri sana. Sasa wakati mimi niliona nimeretire, nafaa niende kwangu. Sitakaa kwa tauni. Mimi ni mama, nafaa niende niangalie ng'ombe zangu, niangalie mbuzi zangu, nikaa huko. Hata nitawatumia chakula na nilikuwa nawatumianga.
Sasa mimi nikaona si wako na Alice, nyinyi kaeni hapa town. Lakini huyu Alice hapendi kuongea sana, na ni yule mtoto hakukuwa na story sana. Ikafika hapa katikati nikimpigia tu simu, abebi. Nikipiga simu inalia, nikipiga simu nikaachana nayo. Huyu yeye tulikuwa tunaongea na yeye. Lakini aniambii kama ayuka hapa. Yeye ananiambia wako salama. Si unaona sasa?
Oh.
Sasa kati ya Alice na huyu wangu nani mbaya?
Lakini kulingana na venye mtoto alifanywa, huwezi, okay, hiyo kukaa mbali naelewa, makosa ni yake.
Ni ya huyu.
But sasa kuna hizo vitu zilifanywa. Sasa sijui kama wewe unaona aje? Unajua sasa kijana lazima afanye kazi. Hata Carlos kukula nini, kijana lazima afanye kazi.
Ni ukweli.
Alikuwa anakaa na sister, si msichana wako hapa. Msichana alimleta akasema kwanza sahi yako wapi? Carlos nini aje? Ako wapi Carlos?
Ilibidi tu nimeenda naye. Juu sasa si bro alisema hawezi kaa naye, alisema niende naye kidogo nikae naye tukingoja mama akuje, but bado tu ako hivyo hajatulia, bado analia, anataka mamake.
Oh. So madhe sijui kama okay, wewe unaona aje? Unajua saa zingine mzazi unaweza jua, wa advice juu kijana ni mdogo pia, mtoto mmoja unaweza mninia aje afanye aje kulingana.
Huyu amenikosea na nimekasirika. Sitamlelea mtoto. Atalea mtoto wake yeye mwenyewe.
Na sana hii kazi yake atafanya nini?
Ai, mimi hata napendanga kuenda masafari zangu. Sitaacha kwenda masafari zangu ati nalea mtoto, atalea mtoto wake. Angeniletea na pipi hiyo wakati. Huyo mwanamke angekuwa na akili zingine mbaya za kufanya vitu za usharati. Sasa wakati alimwacha peke yake amechanuka vile amechanuka. Sasa hii na mimi sitaki. Hiyo mzigo sitaki.
Mr. Lucky, sasa kijana unaona tufanyaje? Juu madhe sasa pia amejaa hivi. Lakini madhe unajua wewe ndio una nini? Unajaribu juu sioni venye singetaka. Unajua mimi ndo nimejua, mimi ndo nimekuwa na hii journey yote, nimeona venye mtoi amehangaika. Singetaka tena mtoi apitie hizo vita amepitia. So
Ungeambia tu mama relax, juu relax tu vitu ziko hivyo, lakini mwambie tu atulie.
Kuna venye ukijaribu tu. Lakini wewe unaweza ukimpigia simu unasema nachukua machukwangi huyo Alice.
Hakukuwa anachukuanga simu.
Juu Mr.
Hachukui simu.
Lucky alikuwa anataka
Lakini saa hii nataka mnitafutie. Mimi niongee na yeye. Tuongee na yeye ana kwa ana. Basi nijue nia yake ni gani. Kama anarudi kwangu ama anaenda. Sasa ndio nijue nitaamua aje.
So Mr. Lucky, I think umesikia venye madhe ameongea. Madhe ameongea like unaona hiyo pia kukosa kumwambia, hajaichukulia na uzuri. Maybe ulikuwa na reason zako but hajaichukulia na uzuri. So wewe unataka kuambia madhe aje kwanza Mr. Lucky?
Ningetaka kwanza kuambia madhe tukiwa hapa na sis pole kwa kumdanganya tu kwa mwambie ukweli. Na pia ningeomba mam pia uniangalilie mtoto juu kwa hali saa hii pia hayuko fiti vile. Na pia vile nimeshikana kazi saa hii namtafutia pia polepole.
Hayuko fiti, nini imemfanyikia?
Hajakuwa poa vile pia afya, kukula.
Lakini una madhe hata shule juu sasa pale kama ezi uoni hata unaweza mchukua ukae na yeye shule nini asome hata huko nyumbani.
Ni sawa. Haina shida. Lakini mimi nataka nijue Alice yako wapi. Kama hataki kumpigia, ndasapata hao wawili walimuua na wakamsika. Na mimi nitasaidikaje? Na nipata Alice na yeye pengine penye yako analia. Wengine ama wewe ndio umemtafutia bibi umemweka pahali.
Ah, mama. Ah.
Sasa mimi nataka nione Alice na macho. Sitabeba mtoto wa Alice ati ni wa kijana yangu nimpeleke huko ushago, baadaye ipatikana alikufanga. Unajua nitafungwa jela bila kutoka ndani. Lazima nione Alice. Wewe mwenyewe kama utashindwa kumpigia simu, mimi nitampigia.
Na sijui kama mtasikizana ule venye alikuwa anaongea. Yaani sawa ukimpigia ni sawa madhe, but venye alikuwa anaongea vitu zilifanyika hapa ungekuwa sidhani hata kama ungeelewa story ya nini kumpigia. But sasa okay, ukimpigia afanye kukubali nini uone venye kuko. Unajua Mr. Lucky pia anataka kujua tu mtu, anataka tu unaona hiyo peace of mind kidogo, mtu anamwangalia mtoto na si unajua wewe ndo mtu ana trust wa kwanza ni mamake. Angaliwe tu mtoi ile kidogo anapata pale akusukumie, kama ni shughuli na change i change. Akuwe anakutumia ile kidogo tu at least apate peace of mind, atulie kwanza kijana. At least ndo aone venye kuko. Ama Lucky unaona?
Hapo ndio ndaamua. Wakati tutaonana na Alice na tuongee na Alice, basi ndio ndaamua mimi kenye nitafanya. Hata Carlos ni mtoto wangu, ni mjukuu wangu.
Lucky hivyo venye madhe anasema iko sawa?
Iko sawa. Mi goal yangu tu bora mtoto akue kwa hali mzuri.